Ndugu yangu wewe ambaye bado hujafika Dar es Salaam, umeshawahi kusikia tu kwamba Dar watu hawalali, na ni kweli watu hawalali.
Maji kaka, tumia yenyewe kaka, Ya nini mtumishi?
Angalia, hiyo ni saa 7 za usiku, watu bado wanaendelea kupambana, magari yanaenda kama hivyo.
Ya nini kaka, ipake yote kabisa, isha ya mbu kaka, hii hapa ya mbu yenyewe tumia kidogo kidogo, ipake nenda kapake kwenye mlango wa kuingilia kwa ndani, kapake kwenye madirisha, kapake na ukutani.
Wewe wajiulize, saa 7 watu wanaenda wapi? Hiyo ni saa 7 hiyo. Hiyo ni saa 7. Magari unayoona yanayoshuka hapo, haya magari yametoka maeneo ya Ubungo, yametoka Kariakoo, yanaenda maeneo ya Mbezi.
Kila wakati unapaka, kuna wale mbu ambao tayari wameshaingia mchana, wakati unapaka wanadondoka chini, wanakufa.
Yale unayoona yanayoshuka kule upande wa pili kule ni magari yanayotoka Mbezi kushuka kwenda mjini huko.
Hataingia mbu mpaka asubuhi.
Lakini pia hizo barabara kama unaona kama tatu, kuna wengine pale, kuna kama yanapanda kule mkono kwa ile barabara nyingine ile kule, kuna magari pia yanayoenda Mbezi.
Tuoshe pale toaleti, nenda kapake pembeni hapa makazi ya watu wa ndani. Ndugu mwananchi, tumia kidogo kidogo. Ya nini mtumishi? Ya mbu na mende
Umeona bwana? Hapo mimi najaribu kuletea tu taarifa vizuri kabisa. Hapa mbele yangu kuna kanisa la Romani, hili hapa kanisa la Romani liko hapo, kanisa la Romani.
ya mende hii hapa mtumishi, haiwezi kamwagika mtumishi. Shinyanga inafika, Bukoba inaisha, inafika bila kumwagika.
Ukihitaji kuja kusali kwa ajili ya safari zako, lakini pia usisahau hata kusali ndugu yangu unapokuwa unapata safari kama hivi.
Ya mbu kaka, naomba tumia kidogo kidogo, upakaji wake tumia kidogo, haina madhara.
Angalia, hiyo ndio Dar, hiyo ndio Dar, hiyo ndio Dar.
Inahusisha karoti pamoja pamoja mlango wa kuingilia kwa ndani, kapake kwenye madirisha, paka na ukutani.
Watu hawalali, watu hawalali, watu wamechichamaa. Angalia lori ile, lori ile, lori ile inachichamaa kweli.
Kila wakati unapaka mbu wanadondoka chini wanakufa. Ya nini mtumishi?
Watu wako mbioni, wako kazini, watu tafuta maisha, watu watafuta maisha.
Ya mbu hii hapa mtumishi. Ya mende kaka, hebu tumia kadangara ama kispochi.
Nikulete sehemu gani tena nyingine?
Ila upakaji wake tumia kangara.
Kwa usiku huu unaona kuna sehemu nyingine kidogo kuna giza giza, lakini nimekuleta sehemu nzuri kabisa, nimekuleta sehemu nzuri kabisa kabisa kabisa.
Ila wakati napaka wadudu wanaisha, mende wanaisha, inzi wanaisha, mijusi wanaisha, sisimizi wanaisha.
Angalia tu maisha ya Dar jinsi yalivyo.
Miaka 2 mitatu na kuendelea bila hawadudu. Usiweke maji mtumishi. Narudi kwa kaka. Ya mbu kaka, hii hapa.
Ukilala lala wewe, watu hawalali, watu hawalali, watu hawalali.
Ya mende hii hapa mtumishi.
Hii hapo, hiyo hapo gari ndo hivyo, watu wamechichamaa, watu wako bize mabarabarani humo, watu wako bize, watu wako bize kabisa.
Ya mende hii hapa. Ya burudani kaka, ya mende hii hapa, shilingi 1000.
Magari hiyo ni mwendo kasi hiyo unayoiona inayoshuka hapa, ile ni Fuso ile.
Unajifunza mende kaka, kutumia kadangara ama kispochi.
Hii ndio gari aina ya mwendo kasi. Kwa wewe ambaye uko vijijini uje kuiona mwendo kasi ndio hiyo.
Nenda kapake kila siku, unapaka nenda kaka, nenda paka kwenye kabati, kwenye kiti, chini ya sofa, nenda kapaka.
Rafiki yangu karibu Dar, tunakukaribisha Dar. Dar unakuja mwenyewe hapa, akili nyingine unazipata huku, akili nyingine unazipata huku huku Dar.
Lakini wakati unapaka mende wanaisha, inzi wanaisha, sisimizi wanaisha, mijusi wanaisha.
Karibu sana Dar es Salaam. Hapa ni maeneo ya Kimara, hapa Kimara mwisho, Kimara mwisho.
Inachukua miaka miwili mitatu na kuendelea bila hawadudu.
Hapo unavyoona vile, kile ni kivuko kile cha waenda kwa miguu kile pale.
Usiweke maji mtumishi, tumia jinsi. Ndugu mwananchi, naomba turejee kwenye gari.
Haya.
Kumbe.